Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote. Aristote bwana ameweza kufunguka mambo mazito kweli kweli kupitia akaunti yake Instagram. Nadhani tumekuletea video na hiyo yote ni kutokana na kitu ambacho aliweza kukisema Mwijaku siku ya harusi yake, na mimi nilijua tu hiki kitu ni kweli lazima Aristote kimkwaze.
Sawa sawa sawa.
Lazima Aristote kimkwaze kwa sababu Mwijaku kitendo cha kusema jamani, nadhani mmemuona mke wa Aristote huko ndani. Sasa yule mkimwangalia yule na mke wangu ni mbingu na ardhi, yaani ni mbali mbaya,
Kwa manake mke wa Aristote ni mbaya kulingana na Mwijaku, lakini pia yeye anamwona mke wake ni bora kuliko mke wa Aristote. Kwa hiyo jana nilikuwa nasema kwamba kila mtu ana chaguo lake. Kila mtu ana mwanamke wake ambaye anampenda. Wewe unaweza ukawa na mwanamke wako unamuona kwamba huyu ni bora, yani huyu ndio mrembo, yani kiasi kwamba yani hata watu wanaweza kanisifia, kumbe wanasema jamaa huyu jamaa kapotea kabisa huyu. Umeona? Kwa hiyo kila mtu aga ana mtazamo wake, ana macho yake, ana akili yake. Yani kila mtu, kwa sababu mimi akili yangu haifanani na ya Mwijaku, haifanani na ya nani, haifanani na yako. Kila mtu ana akili yake na the way ninavyofikiria mimi ni tofauti ninavyofikiria wewe. Na jinsi kwa kama nafikiria tofauti, kama utamwona mwanamke ana shape kali, ana yuko hivi, mimi nasema sasa mwanamke mwenye shape no nini sasa? Yaani kila mtu anakuwa na fikira zake. Kwa hiyo mke wa Mwijaku yeye ni mzuri kwa Mwijaku na si mzuri kwa kila mtu. Umeona? Kwa hiyo kuna Mwijaku labda kama amependea labda shape lake, amependea macho yake, mimi nasema macho ya mke Mwijaku macho yake yako vibaya sana, mimi siyapendi. Kwa kila mtu aga na mtu ambaye anampenda. Kwa mtu mwingine anampendea mwanamke kwa sababu ya smart, yani jinsi alivyo kichwani hivyo alivyo vizuri kiakili.
haijalishi uzuri wake.
Haijalishi urembo, lakini tu ushauri kwamba kwa nini usifanye hiki na hiki, na unafanya anakushauri kitu fulani ambao unafanikiwa. Unasema ndio mwanamke wa kuishi naye. Unajua zile. Kwa hiyo sio tena si shape, si nini. Kwa hiyo ni hivyo, kila mtu anakuwa na anakuwa ana kitu ambacho anakuwa anakipenda kwa mwanamke wake. Na sio kila watu tufanane, unampenda wewe ndio umpende na mtu fulani. Hicho kitu inakuwa ni ngumu.
So hapa bwana Aristote anasema hivi.
Jamani, naomba niongee kitu kuhusu harusi yangu. Nashukuru Mungu, harusi nimeanza salama, nimemaliza salama. Mungu ni mwema. Acha kwanza nile matunda kwanza. Kwa kweli Mungu, ukimtegemea Mungu hawezi kuangusha. Najua walio wengi wamesubiri mimi nidondoke, nichekeshe harusi hiyo kichekesho, lakini Mungu kawapiga fimbo. Kwanza waliojitoa, walionichangia, Mungu awabariki sana. Waliochukua muda wao kuja kwenye harusi yangu, Mungu awabariki sana. Walionitakia mema, Mungu awabariki sana. Lakini ndaenda ngazi kwa ngazi, ndamchambua mmoja baada ya mwingine. Naanza na Mwijaku. Mwijaku kaniboa. Mwijaku kaniboa. Haina haja ya kuficha jina, Mwijaku kaniboa. Mwijaku nimemwalika kwenye shughuli yangu kwa kumheshimu kama mshikaji wangu, my brother, ukaribu tulionao, ikabidi nimwalike. Lakini hajachangia hata shilingi 100, hata senti kipande, yani hata labda unajua hata Baba Levo mwenyewe kajitahidi kachangia 200,000 na imekuja ukumbini bado katunza shilingi kadhaa, ameonyesha upendo hata kama na mapungufu yake. Masuala mapungufu yake pembeni, lakini harusi ni jambo la heri. Lakini Mwijaku hata shilingi 100 hajachangia. Bado umekuja kwenye harusi yangu, unakuja kucrash, unakuja kuwasema waalikwa, unakuja kuwasema watu wangu, unakuja kuwasema marafiki zangu, unakuja kuwasema wazazi wangu. Unasimama unasema nyinyi mnakaa mnachelewa kuja, mnakuja ukumbini, vyakula vimenunuliwa, ukumbi umeme, sijui ukumbi umependeza, mnakuja hata bila kuchangia, sijui nini. Hizo ni dharau. Hizo ni dharau. Aya, unawasema wewe umechangia, unawacrash wewe umechangia nini? Hata mchango wa mawazo hujachangia, kwa sababu hata kwenye kamati ukuwepo. Hujui kamati imeendeshwa vipi, hujui gharama zimeendaje, ukuwepo, hujui chochote. Lakini kwa sababu umealikwa, ukataka uchukue ile attention kutoa bifu zako kule kuzileta kwenye harusi yangu. Imekuwa kama vile uwanja wa mpira wa mapambano labda.
Sio kitu kizuri, sijapendezwa na hicho kitu. Mwijaku, jirekebishe. Umealikwa, umefika nje, kabla hujaingia ukumbini unafanya interview, unaanza kumcrush mke wangu. Hebu angalieni hiyo sura huko nyuma. Sijapendezwa na hicho kitu. Nimeona bado niko hotelini, naona unachokifanya, lakini sijapendezwa na hicho kitu. Tabia ya kuwakrashi wanawake au kuzalilisha wanawake, hiyo ni tabia yako, lakini usipoangalia vizuri itakufikisha pabaya. Kwa sababu nakumbuka kipindi cha Tanasha ulilia kama mtoto mdogo, umetoa hadi kamasi. Lakini naona na bado unakuja tena, bado unakuja kwa mke wangu. Aristote. Yaani mimi ukitaka kuniona mkorofi, ongelea wanawake au ongelea mke wangu au ongelea familia yangu. Mimi nakuwa mkorofi sana. Sipendi huo ujinga. Nitukane mimi matusi yote, nitachukulia poa. Lakini sio mke wangu. Ule ni mke wangu bro. Mimi nimempenda. Ndio chaguo langu lile. Kama kwako ni mbaya, kwangu mimi ni mzuri. Huyo unayemsema mke wako mzuri, umekuta mimi naheshimu wanawake, lakini nikisema nimchambue, huwezi kukaa naye ndani. Nikisema nionyeshe mapungufu yake, huwezi kukaa naye ndani, wala huwezi hata siku moja tena ukamsifia mbele za watu. Lakini ni kwa sababu mimi mke wako hajawahi kuniongelea vibaya, hajawahi kunitamkia vibaya, siwezi kugusia swala la mke wako au familia yako hata siku moja. Na hata wewe mwenyewe Mwijaku sijawahi kuongelea vibaya, lakini nimeshangazwa sana na kitendo wewe kumcrush mke wangu na kuniongelea vibaya kuhusu mke wangu na kuhusu wageni waalikwa. Wewe unaambia watu kwenye shughuli eti mmechelewa, mnafika kwa kuchelewa, bado hamjachangia, hamjafanya nini? Wewe Mwijaku umewahi kwenye shughuli yangu kwa sababu mimi nimesema saa 1 muda wa kuingia. Wewe umekuja saa 12. Kwa hiyo umekuja bado ukumbi unapambwa. Ni njaa, ni njaa. Niliowaalika mimi waje kwenye harusi yangu wamekuja wale watu ni wafanyabiashara, ni wafanyabiashara, alafu wana majukumu mengine, lazima wamalize majukumu yao. Pale wamekuja just kunisupport, kuniona mimi ni harusi inavyoenda. Sasa wewe kilichofanya hawajaja kula, hawajaja, kilichowaleta sio chakula. Lakini wewe umekuja, umewahi kuja kwa sababu ya kuja kula, na ndio maana wewe umewahi saa 12 ushafika ili uwahi chakula. Umefikiri chakula ni kidogo? Chakula ni kingi bro. Na ndio maana wewe ulivyoagiza chakula, umekula chakula mpaka unaambia Dorcas, naomba take away. Kwenye harusi unaomba take away bro. Kwenye harusi unaomba take away ya chakula, ufungie take away. Wewe kilichofanya uwahi ni njaa, upate kula. Hao wezio hawajaja kula kwenye harusi yangu, wamekuja tu kunisupport. Sasa unawakrashi vipi? Na wao unaowakrashi wamechanga michango mikubwa, hata zawadi hawajatoa. Hao unaowakrashi wametoa mamilioni ya hela. Jiangalie. Mtu anapokuheshimu jiheshimu. Mtu anapokuheshimu jiheshimu. Usijivunjie heshima. Heshimu wanawake. Sijapendezwa na hicho kitu. Sijapendezwa na hicho kitu kabisa kabisa. Unakaa kwenye harusi yangu, unapewa mic, unaanza kuambia Fredi, unamwambia nini mkuu wa kamati, unamwambiaje mwenyekiti eti kwa nini hujamuoa Hamisa? Maswala ya Fredi kumuoa Hamisa kwenye harusi yangu yanaingiliana vipi? Una namba ya Fredi? Ni mshikaji wako. Kwa nini usiongee naye, mwambie Fredi, issue ya hivi na hivi na hayo maneno sio sehemu yake, sio sehemu sahihi ya kuja kumwambia Fredi pale kwenye harusi yangu, kumwambia sijui kwa nini hujamuoa fulani, wewe utafunga harusi lini? Huko ni kukosa nidhamu, sio kitu kizuri. Na unapokaa na Fredi, jiongelee wewe, usiniongelee mimi bro. Jiongelee wewe. Pigania laini yako, usinipiganie mimi bro. Kila mtu ana nyota yake. Muulize Fredi mtu wako karibu. Wao uulize watu wote wanaonifahamu mimi. Sijawahi kukaa karibu na tajiri nikamcrush mtu nikamwongelea mtu vibaya. Sio luka yangu mimi. Naongea mimi kama mimi. Usipende kukaa karibu na mtu afu mcrush mtu aanze kumuonyesha mtu unamwongelea vibaya. Umekaa kwenye kipindi unaniongelea mimi vibaya. Unasema nimemdharau Fred. Unajua nilipotoka na Fred? Unajua urafiki wa mimi na Fred umeanzia wapi? Wewe umetukuta tuko na urafiki na Fred. Unajua mimi na Fred tukikaa tunaongea mambo gani au tunaongea nini? Unajua kinachofanya mpaka Fred aniweke karibu yake. Kwa uchonganishi hausaidii chochote.
Najua unaumia. Unaona mimi nafaidi sana. Yaani ye kuwa mwanakamati na Fred kuwa mwanakamati na amefanikisha hili zoezi limeenda vizuri, harusi imekuwa ya kibabe, harusi imekuwa tishio kwako, yani imekuumiza kichwa vibaya mno. Yani ungetamani wewe, lakini ndio haiwezekani, tatizo nyota. Acha niende kwanza tikiti ya Aristote. Kwa hiyo fanya kama wewe. Wewe huwezi kuwa kama Aristote. Aristote hawezi kuwa kama wewe. Na usitafute competition fulani kafanya na mimi nifanye. Utaangukia pua. Kwa sababu huwezi jua nyuma pazia kuna nini. Watu gani wananisupport, huwezi jua nyuma pazia. Wewe unaona, yani unaniona tu, unakuwa hunijui kwa undani. Aristote. Kwa hiyo Mwijaku, jirekebishe. Acha umama. Nyooka. Unakaa unamcrush Diamond. Na nahisi pale nimekupa surprise. Hujategemea kama Diamond atakuja. Diamond kuingia ukumbini umegeuza shingo mpaka yani kiasi kwamba karibu teguke shingo. Ukapigwa na kitu kizito Aristote. Chezea Diamond wewe. Kaingia umekosa confidence, huna bando kwenye simu lakini umejifanya una chat, una peruse. Umekuwa kama vile mwanamke anayetongozwa, unaona aibu ya mke wako. Unaona vile mwanamke aliyetongozwa unaona aibu ya mume wako. Kiasi kwamba mume wako kaingia, wewe ni mwanamke, ndio inabidi muda wote uchezee simu kwa sababu kwa ajili ya aibu. Unashindwa hata kumwangalia usoni, unashindwa hata kuangalia tu usoni. Na ulivyoondoka hujaaga, sijui umepenya penyaje, sijui umeondokaje. Ishi na watu vizuri. Tengeneza maisha ya kesho yako. Kesho yako utajua atakusaidia nani. Na watu unaopambana nao hawana time na wewe. Ongelea watu vizuri. Aristote. Kwa hiyo usitafute kugombanisha watu. Ishi na watu vizuri. Usitafute kupeleka maneno sehemu kwa kugombanisha watu. Sijafurahishwa na hiyo kitendo. Wewe ni Mwijaku tu, nitaka nikupe tu, yani nikupe ukweli ya kitu kilichotokea kwenye harusi yangu sijapendezwa nacho. Nikimalizana na wewe naenda part 2 kwa mtu mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Ndamalizana mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo harusi yangu isiyo sehemu ya kuja kutafutia kiki. Yaani ni kama vile ulisema yani ushapotea, unajua natafuta tena attention sijui nifanyeje. Sasa maana sasa hivi Mwijaku umeshindwa na Diamond, maana yake sasa hivi umeamua kuniataki mimi tena na familia yangu. Kweli? Kwa hiyo Diamond ushachemka kwa Diamond. Kwa hiyo umeamua kuattack sasa mafani wa Diamond. Aristote. Hatuwezi tukalingana wote, hatuwezi tukawa sawa. Lazima tutofautiane kipato, lazima tutofautiane nyota, lazima tutofautiane muonekano, lazima tutofautiane upeo. Hatuwezi tukawa sawa. Jamani, karibu tulale, niko nyumbani. Nawatakia mchana mwema.